Of experience yako alikuwa part of it. Huwezi ukarudi nyuma ukafuta. It is a fact. Sijamtukana mtu hapo, sijasema kitu chochote ambacho hakijafanyika, ambacho ni cha uongo.
Eh.
Kwa hata tukienda wapi, hata mbele ya Mungu, mbele ya koti, it's true.
Ah, sawa.
Kuna, let me tell you ilichomaanisha, hayo maneno yalivyomaanisha.
Mm.
I fucked the wrong guy once and he broke my heart.
Mm.
I want my sex back, I'm not sorry. So kisanaa, unaweza ukasema kitu ambayo it's not direct. Wewe unaweza ukasikia it's direct, but inaweza ikawa ina maana nyingi.
Mm. Yeah. Okay.
Ukisha kuwa na mtu, unakuwa na mtu, unakuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, and then mwisho wa siku mnaachana katika hali ambao una realize huyo mtu amekutumia, amekupotezea muda, amefanya, amekuona kama we ni fala, umeelewa?
Amekutumia. Mm.
Inaweza ikafika time ambao ukasema natamani ningerudisha muda nyuma, vile vitu vyote ambavyo nimefanya na huyu mtu, plans zote ambazo tulizipanga, yani kukutana naye nisingekuwa nimekutana naye.
Mm. Mm.
So that's what that line means. I fucked the wrong guy once and he broke my heart. I want my sex back, I'm not sorry.
Mm.
So it can also mean kwamba yeah, nilikutana na mtu fulani kimwili na nataka,
Mm. Kama sasa mimi personal ndo kaelewa hivyo yani.
yes, that's one meaning and it's a fact.
Mm. Mm.
Unaweza ukakutana na mtu akakupotezea muda ukaona, ah, huyu mshenzi nilikuwa nimepanga naye hivi hivi hivi. Sasa hivi nimefika sehemu inakuwa waste of my time. I wish isinge happen. I wish isingetokea kwa hivyo.
Mm.
Lakini pia in the all rounded meaning ya relationship wise, I wish nisingekutana na huyu mtu.
Mm.
Sio lazima iwe tu ni mambo za chumbani, no.
Mm.
Relationship wise, I wish nisingekutana na huyu mtu, tusingefanya hivyo vitu vyote. So kama binadamu, at times unaweza ukafika sehemu ukawish hivyo.
Sure.
Next line.
Mm.
And then I got a rebound guy.
Yeah.
And I fucked them for fun. And I'm gonna tell you, I am not sorry. It happens. Unaweza ukawa na dem yuko moyoni, umepanga vitu kibao, yani mimi na wewe tunakuja kuoana siku. Trust me. Demu akaenda akakuchiti huko sijui na nani nini na rafiki yako, umeelewa?
Mm. Bwana.
Ukamwacha, mkaachana, umenielewa?
Mhm.
And then mlivyoachana tu, yani wewe umevurugwa kwa kutana na mtu, yani ukaona tu ngoja ni have fun naye huyu, hatuna mpango wote.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo mtu unaweza ukaangalia mziki wa Rosa Ree ukasema, ah, Rosa Ree amezungumzia experience yake, lakini hata wewe unafanya hivyo vitu.
Yeah, for sure.
You understand?
Ah.
Aye. And then I let a rapper touch on my titties in a video. Well, I am not sorry.
Mm.
Naomba watu wafuatilie hicho kitu kwenye wa Google hiyo.
Hiyo line, hiyo line sio kama ilikuleteaga matatizo hiyo.
Hiyo inaji-explain. Hiyo inaji-explain yenyewe.
Eti jamani, sio kama ilikuleteaga matatizo hiyo.
Hiyo inaji-explain yenyewe. Next question.
Eh. Okay, sawa. Umezungumzia mahusiano sana hapo in deep. Kwa mtu atakavyoelewa vyovyote vile atakavyoelewa, atakavyofafanua, ufafanuzi ndo huo.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unataka kuzama pia deep zaidi, ukifuatilia kwenye page ya Rosa Ree kwenye Instagram, sio mtu wa kushare mahusiano yake kabisa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo umeona labda hii ndo njia ambayo unaweza kwenye kupitia nyimbo labda unaweza ukaelezea hiyo kitu. Sometimes mimi nakutanaga baadhi baadhi kwenye status. Nikipita kwenye status pale kwenye Instagram naona quotes za design hiyo. Nani tena amemchafua sister hapa? Hapana, lakini
Amna. Mimi when it comes to quotes, one thing I don't run kwenye social media nikiwa nimezinguliwa na watu. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi wananichekigi sometime. Ah, Rosa imekuwaje? Are you okay? I'm like, ah, bro.
Kumbe
Hiyo, yani don't take it personal, take it easy, kwa sababu vitu vingine unaweza ukaona quote uka relate nayo kwa kitu ambacho kili happen zamani au kitu umeona kwa mtu ambaye mtu mwingine unamfahamu, sio wewe.
zamani.
Kwa hiyo yani mimi personal life yangu siiwekagi kwenye social media.
Sure.
Sio, you know.
Kwa hiyo ndo jibu kwamba kwa nini uwekage hizo relationship na nini na nini kwenye mtandao kabisa.
Hiyo ni swali nyingine kuka.
Ndio maana nimekuuliza, yani mimi nimesema kwamba.
Ngoja nikujibu sasa hilo swali.
Okay. Tulikuwa tunaongelea kwenye status, eh? Okay.
Kwa nini siwekagi nani mahusiano?
Labda utuambie pia, au kama hamna basi Arusha Arusha hii kabla hujasepa tuangalie namna.
Ah, aise. Aya, ngoja nikujibu swali lako.
Kaskazini inakuwa bondi vizuri, eh?
Aya, the reason why mimi siwekagi mahusiano yangu kwenye mitandao ni kwa sababu first of all watu hawanifollow kwa sababu ya kuona relationship zangu.
Mm. Yeah, sure.
Mtu ambaye alianza kumfollow Rosa Ree na kufuatilia movement zake ni kwa sababu aliona mziki wake ambao unafanya. Kwa hiyo nikiweka mambo mengine ambayo ni ya maisha yangu ya kiundani sana, inakuwa nimemlet in mtu kwenye dunia nyingine ambayo ilikuwa sio sababu ya yeye kunifuatilia, which I make sense.
Mm. Mm. Sure.
Yani already, yani yeye it's none of their business.
Mm.
Kwa nini sasa naanza kuforce kwamba iwe business yake? Umenielewa?
Mm.
Alafu kitu kingine, ukimwacha mtu akuingilie kwenye maisha yako ya mahusiano, yani ukimwonyesha, ukimfungulia mtu huo mlango, pale ambapo ataanza kuwa na opinions kuhusiana na either mahusiano yako au mtu wako ambaye unaye,
Mm. Mm. Mm.
itakuwa sio vizuri ukikasirika tena, kwa sababu wewe ndio umefanya amejua mahusiano yako.
Yeah, sure.
Of which mimi mtu akija kuniambia wewe hapana, mahusiano yako unafaa ufanye hivi ufanye hivi, nitamind.
Mm.
But I'm the reason why yeye amekuwa na hiyo huo ubavu wa kuniambia hicho kitu, kwa sababu mimi ndio nimemuonyesha, ingia, iko hivi, this is how it looks.
Mm. Yeah. Eh.
Umeelewa? Hata wewe mwenyewe uwanja ni wako.
Karibu uwanja ni wako.
Hata wewe mwenyewe kama hujawahi kuingia nyumbani kwangu, huwezi ukaniambia ah, Rosa, hiki kiti naona hakifai hapa, kiweke pale.
Kiweke kule.
Umeelewa?
Eh.
Huwezi ukaniambia hivyo. Lakini pale ambapo utaingia nyumbani kwangu utaanza kuwa na opinions.
Yeah.
Utaanza kusema ah, naona kama hii painting haijakaa vizuri hapa, iweke upande huu. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye mahusiano ni watu hao.
Na mtu kuingia mchakato wa kubadilisha rangi au kujistressisha bure.
Tubadilishe rangi, kama hii rangi sijaipenda, weka white.
Mm.
Hujaipenda inakuhusu nini? Lakini mimi ndo nimefanya ikuhusu, kwa sababu mimi ndo nimekuonyesha picha iko hivi. Wewe unaanza kuangalia, oh wow. Na let me tell you one thing, watu wengi sana, 90% ya watu ambao wana post relationship zao, they are not even happy.
Yeah, sure.
That's a fact.
Sasa hamna mtu ambaye anang'ang'ania au anapenda watu ambao wanapenda kina dada ama kwa upande wa watoto wa kike. Baby ni posti nini, anapenda kuwekwa kwenye status, anapendwa kupostiwa postiwa ili aonekane kwamba anapendwa au labda anawakomesha wenzake. Wewe sasa katika mahusiano yako umewahi kukutanaga na mwanaume akwambia mbona unikazia hujaniposti miaka yote ile?
Nimekutana naye.
Eh. Anataka umpost.
Alafu baadaye ndo nikaona ni wake.
Eh.
For me, mimi yani kwanza kuniposti haimaanishi eti unanipenda. I know that.
Mm.
Nimeshajifunza hicho kitu. Mtu anaweza akakuposti lakini anakuchukia kinoma, na ukiwa huko anakuua kwa watu wengine. Ah, huyu Rosa hivi hivi, lakini kila siku oh babe anakuposti. Umeelewa? Na mkikutana anakukumbatia, anakuchekea, lakini akiwa na watu wengine na hakupendi, lakini anakuposti. Ila mtu anaweza akawa anakupenda lakini hakuposti. So tusipime mapenzi kwa social media.
Yeah.
That is a lie.
Huyu ninja sasa uliwahi kumposti sasa?
Mimi mama nani?
Huyo ninja ama ulimkazia?
Nilimposti posti alafu baadaye nikaona nikajifunza. Unajua tunajifunza, sisi ni wanadamu, kila siku ni learning process.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikajifunza kwamba hapa hamna kitu.
Mm.
Kwa hiyo
Potezea.
but kitu ambacho ni fact, mapenzi hayapimwi kwa social media au mtu amekuposti ama amefanya nini. Mapenzi yanapimwa kwa matendo ya yule mtu kwako wewe, anakukea, anakupenda, anakuonyesha namna gani kwamba anakupenda. Sio kwa kukuposti, kwa kuleta impact fulani katika maisha yako.
Mm.
Wa kuleta impact kama ya Nation. Rosa, mbona umecheka? Tuame sasa huko.
Okay.
Rosa, umekuwa kwenye hii game kwa kipindi sasa hivi. Kwenye muziki, kitu gani ambacho ungeambiwa badilisha kwenye muziki? Yaani ungekibadilisha bila kupepesa macho. Yaani kitu gani ambacho unataka ukibadilishe kwenye muziki bila kupepesa macho? Kama ungeambiwa sasa hivi, bwana Rosa, muziki wetu huu hapa, badilisha kitu, ama ungeuacha hivyo hivyo ukae kama ulivyo?
Ningebadilisha vitu vingi sana. Lakini the first thing ambayo ningebadilisha ni watu wanavyoiona social media. Social media imewekwa juu sana, imepewa crown sana. Sio kitu kibaya, I'm not saying ni mbaya. Ina advantages nyingi na ina disadvantage pia. Advantages zake ni kwamba kama wasanii tuna uwezo wa kufikia watu wengi kwa mara moja.
Moja.
Faster. Umeelewa? Kuna kipindi AY aliniambiaga kwamba zamani walikuwa wanaenda Ubungo wanatuma CD kwenye basi ili imfikie DJ ambaye yuko mkoani.
Kwa mkoani.
Lakini mimi nikitaka kumfikia DJ ambaye yuko Arusha, yuko Mwanza, yuko Moshi, namtumia email tu au WhatsApp. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi social media imerahisisha sana mambo, kufanya kazi, kuweza kufikiana kwa haraka zaidi.
Naam.
Lakini pia social media imewapa uwezo watu ambao hawana uwezo. Umeelewa? Sijui kama hiyo ime make sense.
Kabisa nimeelewa.
Imewapa uwezo watu ambao hawana uwezo. Imewawezesha watu ambao opinion zao hazimata kuonekana kama opinion zao zinamata. Let me tell you one thing. Mimi nilivyoingia kwenye muziki, kwa sijui mambo mengi sana. Of course, as an artist ambaye nilikuwa ndo naanza social media, nilikuwa mtu akicomment kitu yani kinaniuma sana. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kukua kiakili, maturity wise, lakini pia kwenye industry ya muziki, nikagundua, hebu jiulize Rosa, huyu ni nani amecomment? Na comment yake inaleta impact gani kwenye maisha yako wewe? Yeye anafanya nini na maisha yake? Kuna watu ambao wanaitwa, wazungu wanawaita sadists. Like someone, mtu anataka akukere tu for no reason, akuumize tu kwa sababu yeye mwenyewe anaumia na machungu yake.
Yeah.
Watu wengi sana ambao wanakuaga wako rahisi kufanya hate speech, kuongea vitu vibaya vichafu kwa wenzao, ni watu ambao wenyewe they have their own trauma.
Wana stress.
Wana mambo yao ambao yana stress, wana depression zao, wana mashida yao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akikuona wewe una furaha, anataka kukuongezea simanzi, yani anataka kukupa wewe simanzi ili ufanane naye au uwe chini yake zaidi.
Yeah.
So nikajifunza, Rosa, it's not about you.
Yeah.
Sio mimi. Mtu akicomment kitu sio mimi, ni wewe. Na ninawaacha watu wabebe mizigo yao wenyewe.
Kweli. Kwa hiyo umewahi kuliaga kabisa kwa ajili ya hizi post wakati unaanza, eh?
Kulia sijai kulia, huo ni uongo.
Ama kuhuzunika sana?
Kuumia, nikawa naumia najiambia, kwa nini watu wana chuki? Kwani tusipendane? Kwa sababu upendo ni very effortless. Upendo hauchukui nguvu nyingi. Hauhitaji nguvu nyingi kuwa na upendo. Lakini chuki, kumchukia mtu, yani kumchukia mtu ina stress, ina ni kazi.
Unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku
Mzee. Kwa hiyo for me, kitu ambacho ningekibadilisha ni watu walivyopewa opinion sana kwenye, yani walivyo kwenye social media, ili mpaka yani uweze kuwa opinionated au kuwa mkubwa kwenye social network.
kwenye hiyo social network.
Ningebadilisha kwamba iwe legit, iwe kweli, yani wewe una uwezo wa kuwa na hiyo sauti au hiyo voice, au una uwezo wa kuwa na hiyo nafasi ya kusema kitu, au una uwezo ya kuwa na hiyo nafasi ya either kuwa msanii. Siku hizi yani mtu akiwa na account tu huko anarusha nyimbo zake nini, anaonekana kama ni msanii.
Eh. Sim.
Lakini kiukweli ukikaa ukiangalia, Most of these things yani hazileti maana kwenye jamii.
Sure. Kwa hiyo sasa Rosa, tuje kwenye upande mwingine.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ningebadilisha.
Wewe katika maisha yako yote ambayo umekuaga kwenye social network, umewahi kukutanaga na ushauri wowote ambao ukakujenga ama ukauchukua ukaufanyia kazi?
Of course mara kibao sana. Kwa sababu hata kama watu wengi wanaweza wakaja waka maybe okay, let me start first.
Mm.
Social media ina kila mtu. Hamna mtu ambaye atakwambia kwamba wewe tumezaliwa na mama moja.
Mm.
Labda kama ni ndugu yako ambao ni wachache. Kila mtu amelelewa tofauti, wengine wamezaliwa huko nje, hawajazaliwa Tanzania, wengine kila mtu ana way of life yake.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana opinion yake. Kuna watu ambao wataleta opinion positive, kuna watu ambao wataleta opinion negative, na kuna watu wataleta chuki tamaa.
Mm.
Sawa. Lakini pia kuna watu ambao wataleta positive criticism. Criticism ni kwamba mtu anakukosoa kwa kukujenga. Atakuja atakwambia, Rosa, kuna kitu umekifanya, nadhani ungefanya hivi ingekuwa bora zaidi. Na wewe ukikaa ukiangalia mwenyewe unasema kiukweli hapa ni kweli nilikosea, ngoja niende hivi. Au ngoja nichukue hiyo advice niangalie nitaifanya vipi ili iweze kunijenga. Lakini pia kuna huyu yule ambaye atakuja aseme, we Rosa sijai kukupenda, tangia utoke hauna lolote, sijui nini. Sasa hiyo haikujengi.
Eh, eh.
Unanielewa? So we mwenyewe unatakiwa ukae, uangalie hii comment inanijenga vipi. Na mimi nimekutana na comment nyingi sana. I love my fans sana na nyingi sana.
Na huwa unazipitia. Na huwa unazipitia.
Kuna watu wengine hata hawajui kama wanani inspire mimi kukua Rosa Ree sasa hivi, lakini wanani inspire sana.
Okay.
Sijai kuwaona, sijai kukutana nao, na hiyo ndo positivity ambayo natamani iwepo kwenye social media. Ningeibadilisha faster sana.
Kweli.
Ila pia when it comes to the other people, pia at the same time pia wanakufuatilia, ndio maana una uwezo wa kukomentia.
Yeah, sure.